Inahitaji busara nyingi sana na inahitaji usikivu mwingi sana na inahitaji busara kubwa sana kuweza kufuatilia the way ambavyo msanii Diamond Platinumz anavyofanya kazi zake za kimuziki. Ukiangalia the way ambavyo anakuwa akiwekeza kupitia video anazoshuti kwenye nyimbo zake, huwa anatumia gharama nyingi sana, na mara nyingi yeye huwaga habahatishi kwa sababu anaamini kwamba kwa kile anachokifanya kuna namna fulani ambavyo kinaweza kikafanya vizuri tu. Huwaga anaga matumaini madogo, huwaga akifanya kitu chake matumaini yake yanakuwa makubwa zaidi. Ukiangalia nyimbo ya Komasava ilitoka siku nyingi kidogo na audio yake ilikuwa ni kubwa, lakini pia tuliona challenge ambazo alikuwa akizifanya Diamond Platinumz kwa sababu nyimbo ile imetaja neno Komasava, na neno Komasava linatokana na lugha ya Kifaransa na hiyo ni kama salamu mara nyingi. Unakuta mtu anamwambia labda bonjour monsieur, mtu anajibu bonjour, comment ça va, muona kuona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kionjo cha lugha fulani ya nchi fulani. Kwa hiyo yeye akaamua kukitumia kionjo hicho kwenye nyimbo yake, na alikuwa anamaanisha kwamba akitumia neno hilo ngoma hiyo itapenya sehemu mbalimbali, kwa sababu neno Komasava linatumika sehemu tofauti tofauti. Kuna baadhi ya nchi ambazo zinakuwa zinatumia lugha hiyo, lakini pia kuna wengine wanakuwa wanatumia lugha tofauti na hiyo ya Komasava. Lakini ukiangalia the way Diamond Platinumz alivyoweza kuchukua nyimbo hii ya Komasava na kuweza kuitendea haki, kwa sababu ukiangalia kwenye ile video kuna vionjo mbalimbali za nchi kadhaa. Unaona pale kuna Wachina, unaona pale kuna Wamasai, unaona makabila tofauti tofauti na wakiwa wanavaa mavazi. Lakini pia katika kuangalia hizo lakini pia ukiangalia kwa makini ile video ya Diamond Platinumz unaona the way hata yeye kila sign, kila scene anakuwa anabadilika, naye anakuwa amevaa Kichina, anakuwa amevaa Kimasai, yani inakuwa ina present ukabila, inakuwa ina present identity ya nchi fulani, identity ya kabila fulani, kitu ambacho ni kizuri sana. Na ukiangalia nyimbo ya Hakuna Matata Marioo ilitoka na watu wakafikiri labda pengine inaweza kuwa ndio ngoma ambayo ni kubwa na ni nzuri na itafanya vizuri kulingana na ile video ilikuwa ikionyesha baadhi ya vivutio vikubwa nchini Tanzania. Kuna video ambayo ilikuwa inamuonyesha Marioo akiwa yuko na Rais Kikwete akiwa anamuonyesha ngoma hiyo ya Hakuna Matata, na watu wengi wakafikiri labda pengine hiyo ndio inaweza kuwa video ya mwaka, lakini ghafla Diamond Platinumz akaja kuachia ngoma ya Komasava ambayo ni video, na cha kustaajabisha tukamwona msanii kutokea nchini Marekani ambaye Jason Derulo akiwa ameingiza naye vocal zake pale na ikawa ni remix kubwa sana. Ukiangalia video pia nao ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo siku ambayo ameachia ni siku ambayo pia naye Marioo alikuwa na trend, lakini ghafla nyimbo ile ikaweza kupigwa chini, Komasava ikawa iko pale juu na wengi wakawa wanatoa comment mbalimbali kuhusiana na ukubwa wa Diamond Platinumz. Lakini baada hapo tuliona tukio la kwenye lakini baada hapo tukaona comment fulani ambayo ilikuwa ni comment fake ikieleza kuwa yeye ameappreciate kitendo cha Diamond kuweza kutoa Komasava na ikaandika maneno kadhaa ya kuappreciate, lakini ghafla Marioo akaja akakanusha kuhusiana na swala hilo kwamba si kweli na sio akaunti yake, ile ni akaunti fake. Na ukiangalia leo tunaona the way ambavyo mitandao inaeleza, lakini ukiangalia hata numbers ya data inaonyesha ngoma hii ya Komasava ya Diamond Platinumz imeweza kufikisha viewers milioni 10. Si jambo dogo. Hii ni Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi.